Yeah, let's go.
Low bed.
Thank you. Is it comfy?
Very comfy. Come lay on it.
Check it out. Oh, wow. Way better than the air mattress.
We moved into our house in Vegas about 3 days ago, and we had hit them up and basically wanted to do a collab for social media promotion for some beds, right? And so the one thing that I noticed, I don't just look for the product.
Kama ilivyo desturi ya Global TV, leo tunakuletea makala maalum ya aitwaye Nick Santonastasso, raia wa Marekani ambaye ni mlemavu asiyekuwa na miguu yote miwili, mwenye mkono mmoja na kidole kimoja. Tofauti na walemavu wengine, Nick anafurahia mno maisha kama binadamu wengine na anaamini ana furaha kuliko hata wenye maumbile kamili. Huyu hapa ni Nick Santonastasso ambaye makala hii ameiandaa yeye mwenyewe. Nikinukuu kile alichokiandika katika makala hii ni kuwa: naitwa Nick Santonastasso, nimezaliwa mwaka 1996 nikiwa na tatizo la Hanhart Syndrome, tatizo ambalo huwa ni nadra kutokea. Ni hali ambayo huzaliwa nayo mtoto, ambapo anaweza kukosa baadhi ya maumbile ya mwili wake kama mikono au miguu. Nilipozaliwa madaktari walisema kuna uwezekano wa asilimia 30 pekee za mimi kuishi, lakini asilimia 70 siwezi kuishi. Mimi ni mtu wa miaka 12 katika historia ya ugonjwa huu duniani, na kati yao 12, 8 walifariki dunia mara baada tu ya kuzaliwa. Najiona mwenye bahati, viungo vyangu vina afya kwa asilimia 100. Ni miguu tu na mikono ndiyo yenye dosari. Nimezaliwa bila miguu, mkono mmoja na kidole kimoja, lakini najiona niko sawa na mambo yanaenda. Lakini asikudanganye mtu, haikuwa hivyo huko nyuma. Nilipokuwa mtoto mdogo, niliuchukia mwili wangu. Niliwaza ni kasoro kubwa mno na mkosi mkubwa kwangu, na ndicho kilichonikosesha raha zaidi. Niliona aibu kwa sababu nilikuwa sifanani na watoto wenzangu. Sikuweza kukimbia na kucheza moira na michezo mingine kama watoto wenzangu, kwa hiyo nilijificha, nilijiona mdogo na sifai kabisa. Nakumbuka siku moja kaka yangu Mike aliniuliza kwa nini ni mnyonge na kwa nini sishiriki kwenye vitu mbalimbali na vipya tofauti na nilivyokuwa. Aliniuliza kwa nini nisijaribu mchezo wa mieleka kama yeye. Nilikuwa nina sababu, kwa sababu sikuwa na miguu na pia mkono wangu wa kulia ni ulikuwa ni mrefu kiasi cha inchi 5. Mfupa wa mkono wangu ulikuwa unakuwa haraka kuliko ngozi. Lilikuwa ni jambo la kutisha na kushtua kwa sababu mfupa ulikuwa unataka kutoka nje ya ngozi. Nikasimamia hiyo kama sababu ya mimi kuonekana wa tofauti, hivyo kuona kwamba panaponifaa ni nyumbani kwetu tu. Niliendelea kukumbatia imani hiyo hadi nilipokuwa mtu mzima. Wazo la mieleka ni kama lilikuwa limeniingia, hivyo nilivyowafuata madaktari na kuwaeleza juu ya hilo na kama ninaweza kujihusisha na mieleka kwa kutumia mkono wangu mmoja. Niliendelea kujijenga kimwili, nilijiongezea kujiamini na nikabadili mawazo. Na hapo nilianza kujiachia kwenye mtandao, ambapo nilishangaa kuona kupata watu wanaonifuatilia kwa namna nilivyovaa kama zombi hivi na kuwatisha watu nikiwa na kaka yangu Mike. Baadaye nilianza kutafutwa na vipindi mbalimbali vya television ikiwemo kile cha The Walking Dead. Hapo ndipo dunia ikanijua, na sasa ninasafiri kote duniani kuzungumza na watu na kuwasaidia kwamba hakuna kinachoweza kuwazuia kufanya chochote kile wanachotaka kukifanya kwa ajili ya mafanikio katika maisha yao. Lakini wengi wanaamini hawawezi kuwa vile wanavyotamani kuwa, ndio maana wanabaki na hali zao zile zile za kudumaa.
Safari yangu haikuwa rahisi kabisa. Sote tunajua mitandaoni panaweza kuwa mahali pa kukatisha tamaa kutokana na maoni hasi ambayo baadhi ya watu wanapokutana nayo huumia, lakini wengine kuangamia kabisa. Lakini unapojijengea msingi wa kujipenda mwenyewe na kujiamini, unaweza kuchagua nitazame nini, nisome nini na nisikilize nini kitakacho uteka ubongo wangu na kuachana na maoni hasi. Lakini nakumbuka habari mbaya ni kwamba mwezi Aprili 2020, Mike ambaye ni kaka yangu alifariki kwa kuzidisha dozi ya madawa ya kulevya aina ya heroin. Hilo lilinivunja sana moyo, lakini nilijiambia nina hisia na nguvu ya mawazo ambayo naweza kuitumia na kutoumizwa na chochote kile. Ni kweli sina miguu, ni kweli sina mkono mmoja na nina kidole kimoja tu, lakini nina furaha. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Elipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Karibu katika msimu mwingine wa CRDB Bank Marathon, kasi isambazayo tabasamu. Jisajili kupitia www.crdbbankmarathon.co.tz uwe sehemu ya wasambaza tabasamu watakaochangia ujenzi wa kituo cha afya ya mama na mtoto, matibabu ya kina mama wenye matatizo ya fistula na watoto wenye matatizo ya moyo. Kujisajili ni shilingi 45,000 tu kwa mtu mmoja na shilingi 40,000 kwa mtu mmoja katika kikundi cha watu 30. Mbio za CRDB Bank Marathon 2023 zitafanyika Agosti 13 mwaka huu katika viwanja vya The Green Oyster Bay jijini Dar es Salaam, zikiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. CRDB Bank Marathon, kasi isambazayo tabasamu.